Ninakukaribisha katika kipindi hiki maalumu cha kuangazia maisha, wito na utume wa Askofu Mkuu Isaac Amani wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, tunapojiandaa kusherehekea jubilei yake ya miaka 50 ya upadre.
Tumsifu Yesu Kristo. Msikilizaji, ninashukuru kwa nafasi hii ya pekee ya kujieleza nikishirikisha maisha yangu na jamii mnaponiombea kwa hili adhimisho kubwa la kumshukuru Mungu, walau mjue mtu huyu katoka wapi. Hajatoka angani. Nilizaliwa kwenye kijiji cha Mloe, parokia ya Mango kule Moshi. Kwa baba anaitwa Emili Shamuto na mama Natalia Oswald. Nilizaliwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1951. Na wakati huo karibu na nyumbani kwetu palikuwa na shule ya chekechea, ni shule ya misioni, na basi nilisoma pale kwa ile miaka ya mwanzo. Tukiwa kwenye baraka, padri aliniuliza, wewe utakuwa padri? Sasa padri huyu alikuwa padri ni Holy Ghost Father, ni mapadri wa Spiritans, mapadri Holy wa Roho Mtakatifu. Walikuwa wanahudumia sehemu yetu pale kijijini. Ni Padri Edward. Alikuwa amevaa kofia kubwa na suti ya kaki na viatu, nakumbuka ni safari boots. Na alikuwa anatembea kwa fimbo. Sasa akatoboa, akaweka ile fimbo yake kati ya vidole vyangu, nikamtazama, ndio akaniuliza, utakuwa padri? Basi kule kumtazama tu nikaona ni kitu kizuri kuvaa kofia namna hiyo na kuvaa kaki. Nikamwambia ndio. Basi tangu hapo nikaanza kusoma misa nyumbani, kupanga wadogo zangu na jirani, nasoma misa na kata kata ndizi mbivu ndio komunyo. Basi tukawa nafanya mara nyingi sana tukawa nasoma misa namna hiyo. Basi nilipoanza shule, baada ya chekechea nikaanza shule primary kule Mango. Basi hapo nikaona nafasi sasa ya kuwa padri sawa sawa, kwanza kwa kusoma. Nikajiunga na utumishi wa misa, nikajiunga na leji ya watoto wadogo. Basi hivyo nikawa na ule ukaribu, lakini moyoni mwangu kwa kweli ile ahadi kwa Padri Edward nikaitunza sana. Ndio maana kwa kusoma primary school nikawa nazingatia hilo. Baadaye nikawa mtumishi wa misa, nikaingia shirika la Mtakatifu Aloisi. Basi mpaka nimefika darasa la 7, ndio mara ya kwanza 7 na 8 tunafanya mtihani mmoja mwaka wa 65. Kwa hiyo kwenda form 1, wale wa 8 na 7 tulichanganya mahali pamoja mwaka wa 65. Tukaenda form 1 wote pamoja, ndio nikaenda seminari ya St. James. Nilipoenda seminari, walimu wetu walikuwa mapadri wa Holy Ghost. Na kule walitupenda na nikawapenda vile vile, wakatufundisha darasani Kiingereza, kila kitu. Sasa kwa ule mvuto, baadhi yetu tulivutwa kwa mapadri wa Holy Ghost. Sasa mimi paroko wangu alinisupport sana, alinipatia moyo sana. Ndiye alinipa moyo kwa sababu kulikuwa na changamoto kwenye familia kwenda seminari, baba hakuweza kuelewa jambo hilo, ila paroko alinisaidia. Basi kwa kutambua kuna padri wa jimbo na washirika, ile miaka 4 mpaka kufikia form 4 nikawa na tafakari moyoni mwangu niwe padri upande upi. Basi nikaona jimboni tunahitaji mapadri na Holy Ghost pia ni mapadri nawapenda. Nikasema moyoni mwangu nitaendelea upande wa jimbo kwa sababu kule kwenye parokia yangu nilikuwa naona kweli tulikuwa vijana wengi, kuna waliovuta kwenye kwenda wakaenda Jesuiti, wengine Holy Ghost. Basi mimi nikasema nitakuwa ni padri wa jimbo.
Hongera sana kwa kuchagua kuwa padri wa jimbo, kwani kutumikia jimbo ni kutumikia kanisa mahalia, na bila shaka haujutii kuchagua kuwa padri wa jimbo.
Hapana, napenda sana na nashukuru kwamba nilichagua hivi. Mungu aliniongoza na kufurahi, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Maisha ya seminari kwako na wito wako yalikuwaje?
Yalikuwa maisha ya mazuri kwamba tulifanya kazi sana, kazi kweli. Tulikuwa tunaamshwa saa 9 za usiku na kuotesha miti kwa upande wa kazi, lakini pia mashambani tulikuwa tunalima mahindi, tunafanya kazi bustani kubwa tu.
Lakini darasani tulikaa vizuri pia. Tulikuwa na walimu wazuri wanatufundisha kwa upendo, walezi wetu. Tulikuwa mchanganyiko, kulikuwa na wazungu na Waafrika, mapadri wa Afrika pia walikuwepo. Basi nikapenda shule, nikapenda kazi, michezo ilikuwepo ya kutosha kabisa. Na wale waliotutangulia form 4, form 3 walikuwa ndio wakubwa wetu, nao pia walituelekeza vizuri kwa upendo. Huko form 1 na form 2 kama kawaida watoto wanaokua, tulikuwa na mizozo hapa na pale, lakini katika malezi tukielekezwa kwamba huku hakuna cha fujo, mjenge tabia ya kutumikia na kutumika. Kwa malezi ya seminari yaliniandaa kwa maisha ambayo ni magumu, kufanya kazi, kuthamini pia wengine, na pia kutambua umechagua nini na unakiendea kwa gharama gani.
Nakushukuru sana Baba Askofu kwa ufafanuzi huo. Ni pale awali umesema kwamba ulipochagua maisha haya ya upadre haikuwa rahisi kwa wazazi au baba kuelewa ni kitu gani hiki unakichagua au unachokiendea. Na kama tunavyofahamu maisha ya upadre, maandalizi ya kuwa padre yanachukua muda mrefu, kusoma masomo ya falsafa, kusoma masomo ya taalimungu mpaka kufikia hatua ya daraja ya ushemasi na upadre ilichukua muda mrefu. Uliwezaje kustahimili masomo haya na wakati huo huo pengine mzazi mmoja haelewi ni nini ambacho unakitafuta ndani ya haya masomo ya muda mrefu?
Ni kweli ilikuwa ni hali ngumu nyumbani, kwa sababu mama alinielewa, akaniambia kama ni wito wa Mungu kweli nenda, lakini kama unaona kuiba elimu huko acha, baba yako hataki. Sasa baba ndiye alichelewa kuoa kwa namna fulani, kupata mtoto. Sasa alikuwa ameenda huko Pangani kuishi huko. Aliporudi kutoka Pangani akakuta rika lake wameshakuwa na watoto tayari. Sasa yeye akamchumbia mama mwaka wa 50 ndio alifunga ndoa. Na kwa kuwa wenzake walishapata watoto, naye pia akatamani kupata watoto. Mimi mwaka 51 nikazaliwa 51 hiyo. Sasa yeye matumaini yake ilikuwa nipate watoto mapema iwezekanavyo ili akute wenzake kupata wajukuu. Sasa mimi huwa hakuwa wito wangu. Sasa katika hali hiyo kwa kweli tulisumbuana na baba sana. Mpaka nimepata ushemasi, aliniambia kabisa haiwezekani kwenye ukoo wetu kupata padri. Kwa hiyo kwa msaada wa watenda mema tu aliweza kunielewa, paroko mwenyewe na kule seminarini nikamwambia mimi hali yangu ndio hiyo, walinielewa. Kwa hiyo wakanipa support mpaka nilipofikia ushemasi, baba akakubali sasa, okay, umeshafanya kiburi chako, basi wewe endelea na maisha yako hayo. Hapo tukapata.
Na Baba Askofu, kama nimekuelewa vizuri, katika hatua hiyo wewe ukiwa mzaliwa wa kwanza haikuwa rahisi kwa baba kuelewa unachokiendea ni nini, kwa sababu anahitaji ukue, anahitaji apate wajukuu kama rika lake walivyopata, na hatimaye wewe uliendelea kukaza macho kuelekea kwa Kristo kwa njia ya wito huu wa upadre. Pengine katika safari hii ya malezi na wito, ni nani aliyekutia moyo zaidi? Na tunapoelekea jubilei ya miaka 50, unasema kabisa kama sio huyu mimi nisingekuwa padre, kama sio huyu utume wangu na safari yangu ingekuwa ngumu sana. Ni nani ambaye unaweza kujivunia unapoadhimisha jubilei ya miaka 50 kwamba alikuwa msaada mkubwa sana katika safari yako ya wito?
Kwa upande wa watakatifu ama binadamu tunaoishi nao,
Tuanze kwa upande wa binadamu tunaoishi nao, na baadaye tutaangazia pia katika maisha ya kiroho watakatifu wapi ambao ulikuwa unawatumainia, unawakimbilia na kuwaomba, hatimaye ukaweza kufanikiwa.
wa kwanza kabisa alikuwa ni mama mzazi. Kwa kweli alikuwa karibu nami sana. Yeye alikuwa ananiuliza kila wakati, usifanye mchezo na maisha yako. Basi mama amenisindikiza kwa ushauri, na paroko Padre Peter ndio na kazi, Mungu ameshamuita kwake mbinguni. Padre John Kiwere alikuwa ndio makamu, alikuwa padri msaidizi pale Mangu wakati huo, na mapadri wengine pia ambao walikuwa karibu nami. Pamoja na hayo pia kuna mjomba mzaa mama, naye pia alikuwa mtu ambaye ananitia moyo. Kwa upande wa kule seminarini, wale wa vijana wakubwa wale waliokuwa mbele yetu, Nao pia walinionyesha upendo wa pekee wakitambua kwamba nilihitaji msaada wa pekee kusaidiwa. Basi hao ndio nisaidia, nikawa na matumaini tu, na hata walimu wangu pia walinipatia support hiyo. Kwa upande wa maisha ya kiroho, kwanza Bikira Maria, Mama Maria nilimkimbilia sana nikimuomba na amenisaidia huyu mama. Baadaye katika kuangalia maisha ya Mtakatifu Isaac Jogues, nikachukua historia yake. Alikuwa ni misionari huyu ambaye alifanya kazi kule Amerika Kaskazini. Alienda huko kutoka Ufaransa, na wale Wahindi wekundu hawakupenda Ukristo. Yeye alifanya kazi kule, walimkamata wakamtafuna vidole, akarudi kwao. Alipopona akarudi tena, ndipo alipomuua. Sasa ujasiri huu wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu umenitia pia nguvu sana. Changamoto mbalimbali, namuomba Mtakatifu Somo wangu ili naye aniombee niweze kupita salama kwenye maisha haya.
Asante sana Baba Askofu, na pengine katika utume wako hasa pale ulipotumwa masomo nje ya nchi ulijisikiaje?
Hapo wakati nilikuwa seminari nikifundisha, ulikuwa mwaka wa 6 wa kufundisha pale. Basi nilipoambiwa na askofu kwamba nitaenda kusoma, niliagizwa nikasome psychology. Nimefika kule nikaanza somo hilo. Baada ya mwaka mmoja nikaona hii psychology kwenye upadri ni jambo ambalo niliona ni somo kama somo, ni kama padri nikaona ina mapungufu. Nikamwomba askofu aniruhusu nianze counseling. Ndio nikachanganya yote mawili, nasoma asubuhi psychology, jioni counseling. Basi ndio nikaenda nikachukua zote pamoja hivyo, nikamaliza psychology baada ya miaka 2, alafu mwaka mmoja uliobakia, maana nilikuwa nimechanganya yote pamoja, ikawa miaka 3. Nikamalizia kwa masters kwenye counseling, basi nikarudi nyumbani. Basi changamoto ilikuwa ni kuishi ugenini, kujifunza vile vipindi mbalimbali, kuna baridi sana, kuna joto sana. Lakini nikaona kumbe kutokana na mabadiliko hayo wenzetu wamekuwa na wepesi wa kuamka, kwa sababu kama usipofanya kazi huwezi kuishi. Lazima uende na yale nyakati mbalimbali, ufanye kazi, ujiandae kwa kipindi hicho, lakini ufanye kazi tena kiaminifu. Basi nikiwa kule nikafanya kazi kwenye, nilikuwa kama chaplain pia hospitalini, na hudumia wagonjwa, naenda parokiani na kufanya kazi parokiani, sali misa, ungamisha watu, nikafahamika na familia mbalimbali pia. Basi ikawa kwangu ni experience ambayo imenisaidia sana pia kuishi na watu mbalimbali, kuchanganyika nao. Basi mwishoni nikarudi nyumbani, lakini namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kwenda kusoma ilinisaidia.
Pengine ulipopewa utume huu wa kwenda kusoma mbali na nyumbani, mwitikio wa baba ulikuwaje?
Alishafariki, mama alishafariki. Mama alifariki nikiwa miaka 2 ya upadri. Miaka 3 baadaye baba akafariki.
Pole.
Kwa hiyo nilipoondoka, asante sana. Nilipoondoka alikuwa ndugu zangu, niliwaaga kwenye familia na wengine wote. Kwa hiyo nikaona nilikuwa huru kwa kweli, nimeenda kule wala sikuja nimeenda kwa likizo, nilikaa huko huko kusoma masomo mitatu ya kufanya kazi, nikajua hii kazi hapa tu.
Miaka 3.
Nikamaliza ndio nikarudi.
Pengine ukiwa ugenini, mbali na nyumbani, kama padre, kama mwanafunzi, ni nini ambacho ulikuwa unakikumbuka sana kuhusu nyumbani, kuhusu Tanzania?
Kule watu wanakuwa na mbio sana, nafasi na wewe hawana. Kwa hiyo na mimi pia kwa namna fulani nikaona kuweza kuishi huku ni kwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kufanya kazi nyumbani, naandika barua, lakini mara nyingi sana nilielekea hasa kule kufanya urafiki na familia mbalimbali. Nikawa ndio naenda huko wakati wa likizo fupi, na kwenye weekends pia nilikuwa na kwa ukaribu.
Bila shaka baadhi ya hizi familia ambazo umejenga nazo urafiki zimedumu mpaka sasa.
Ndio bado tunawasiliana na wengine tena. Baada ya miaka 23 baada ya kutoka kule nilirudi tena kule. Kutana watoto walikuwa watoto wadogo na walikuwa watu wazima, nafanana na wazazi wao, nikachanganya majina.
Nikadhani ni wale wale, kumbe ni watoto wao.
Ni watoto wa wale uliowaacha. Wewe kama padre na askofu, ni nini ambacho umejifunza kuhusu Mungu na wanadamu?
Kuhusu Mungu nimejifunza uaminifu wake. Mungu ni mwaminifu kweli. Mungu anatuita, anatutegemeza na anapenda tuthamini huo ukaribu wake. Mungu ni mwaminifu, yeye hatuangushi. Na kwa upande binadamu wana mambo mawili, kuna ambayo ni chanya, mengine ni hasi. Tuna ugeugeu, rafiki anaweza kageuka ama kachoka ama kasahau. Binadamu naye pia Mungu ameweka ndani mwake vipaji vizuri. Basi binadamu katika nilichojifunza kwa muda huu, bila shaka kila mtu ni hivyo hivyo vile vile, ni mtu ana mambo mazuri na pia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kujifunza kuishi kwa upendo, kuvumiliana ndio jambo, ndio fungu mzuri wa kuishi. Maana hata mimi pia ninatofautiana na mtu mwingine, lakini sio sababu ya uadui na chuki, hapana. Tuko tofauti na kuthamini hilo linasaidia sana. Nikikulazimisha wewe mimi, haitawezekana. Ama wewe ukanifanya mimi niwe wewe, haiendi. Tuko tofauti, lakini tuna vipaji mbalimbali na pia changamoto mbalimbali.
Tunapoelekea katika jubilei ya miaka 50 ya upadre, ni nini ambacho kinakupa furaha zaidi katika utume na uchungaji wako kama padre na kama askofu wa Kanisa Katoliki?
Tangu mwanzo nilipata upadrisho hivi, appointment ya kwanza nilikwenda Narumu parokiani, nikawa wakili paroko. Nilipangiwa kazi kubwa ya kufundisha dini shuleni, na hiyo nilipenda sana, kutembelea shuleni huko, kuongea na walimu. Na Jumamosi nikawa na wasichana shule, ilikuwa ni mafundisho kwa wasichana, wanafika wengi wanapata mafundisho pale. Baada ya kufanya mafundisho, kwenye shamba la parokia kufanya kazi huko, na pia kazi ya vyama vya kitume. Nilipangiwa mimi Mtakatifu Aloisi, Bikira Maria na Mtakatifu nani Legio. Basi hiyo nikaona ule ukaribu na vyama hivyo katika utumishi. Ule muda wa kuandaa vipindi na kuwazungukia huko shuleni niliupenda. Lakini baadaye nilipohamishwa parokia kubwa, ilikuwa ni Kristo Mfalme. Basi kwa miaka 4 nilikaa pale, hasa kuna Vigangoni, mbali kabisa, na hapo tulitumika kweli kweli. Lakini nilifurahi kwamba kuna watu walikuwa na kiu, hasa watoto na vijana. Tukawa tunakwenda kwenye juma siku za wiki kwenda kuwahudumia huko. Wakati huo huo ndio jumuiya zilikuwa zinaanza, tunajipanga pia, kila mtu akachukua sehemu yake, kuna jumuiya kuzijenga hizo. Basi kwa miaka 4 kukaa Kristo Mfalme mara ya kwanza, nilifurahi sana muda ule, na nilikuwa ni kijana ambaye na hamu ya kutenda. Baada ya miaka hiyo 4 nikaenda seminari kufundisha. Basi pale nimekaa miaka 6 na nusu ndipo nilipotokea hapo. Nikiwa pale seminari nikawa nashika nafasi ya vice rector na discipline master. Basi hiyo pia kaniweka karibu sana na vijana pale wa seminaristi, tunafanya mambo mbalimbali ya malezi, tukajaribu ilivyowezekana. Na kwa hiyo nilifurahia pia kwa hiyo kazi ya kukimbizana na vijana. Katika ule ujana wangu nikatamani pia waweze kuwa na wadogo zangu pia. Kwa hiyo nikawa nawaelekeza kwa ukali kidogo hapa na pale, lakini niliwapenda kuwasaidia wafikie malengo yao. Ndivyo.
Asante sana Baba Askofu, umetumikia bila kujibakiza, umejitoa vilivyo katika ngazi zote ambazo uliteuliwa, hasa katika upande huu wa malezi na kuhakikisha nidhamu inakuwepo katika eneo la kazi. Unajisikiaje kusherehekea jubilei yako ya miaka 50 ya upadre katika mwaka mtakatifu?
Kwanza namshangaa Mungu kwamba kweli ninaona kama ni juzi juzi tu hiyo miaka 50 ilipoanza, na mwaka wa padrisho ulikuwa ni mwaka mtakatifu. Ni darasa letu moja aende Roma kupatia huko, wale wengine tukabaki tukapatia jimboni. Sasa miaka hii tunapoadhimisha jubilei mwaka 2025 sasa, nimekuwa ni mtu wa jubilei kwa sababu tulipata upadrisho 75 na leo 25 tunamshukuru Mungu kwa miaka 50 hiyo.
Baraka ya kipekee ni kumshukuru Mungu kwa kweli. Nafurahi kwamba nimefika hapa kwa neema za Mungu tu na kwa urafiki wa wengi tu ambao wamenisaidia kwa sala zao na support mbalimbali katika maisha haya, safari hii ya wito. Ninayo furaha na shukrani. Kuna sehemu ambayo sio kuruka, lakini baada ya kutoka masomoni niliambiwa nikae na tufufue shirika la jimbo la mabradha. Nilikuwa kwa miaka 25 limekuwa sio kufungwa, lakini lilikuwa limeshafutwa. Sasa niliporudi askofu akaniambia nenda kafufue ile shirika. Kija mimi sio mtawa. Sasa nikamuuliza, sasa baba askofu, mimi nitafanyaje? Akaniambia wewe kajifunze na uende. Ndio nikahamia kule Kilacha kwa mabradha. Tukaanza jumuiya na vijana pale. Mabradha wazee waliokuwepo ndio tukaanza nao sasa, wananieleza maisha ya utawa yanakuwa namna gani, malezi yalikuwaje. Tukatafuta namna ya kuingia katika mfumo wa malezi mwaka baada ya mtaguso wa pili. Sasa wao mwaka wa 65 shirika lao lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo sasa tulipofufua mwaka wa 90 huko, ikawa ni kazi kubwa kweli. Monsignor Salvatore Ndetiko alinisaidia sana kuweka mambo bayana, tunafanyaje, wanatakiwa wawe namna gani. Basi nikajifunza maisha ya utawa, ndio nikaanza kuwalea. Hapo hapo nikaambiwa pia nitakuwa ndio vika wa watawa kule jimboni Moshi. Sasa ikawa ni kazi kuunganisha mashirika yaliyokuwepo, tukaanza ule umoja wa watawa kule jimboni Moshi. Nikaa pale miaka 14 kwenye malezi hayo. Basi kidogo ningekuwa wakawa wananiita mimi ni brother sasa, kwa sababu nilikuwa nimenao muda wote. Nikawa brother pia kwa ule ukaribu nao. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa kwamba tunapoadhimisha miaka 50, kwa kweli namshukuru Mungu kwa yote ya uchungaji parokiani, kwenye malezi vijana wa brother huko. Ninaona Mungu amenitumia na hamna zaidi ya kusema ni asante kwake, shukrani, na naomba pia mnisaidie kumshukuru Mungu kwa haya ambayo amenitendea kwa ukarimu wake.
Ni yapi ambayo ni mabadiliko umeyashuhudia katika kanisa na yanaacha alama katika wito wako na utume kama padre na askofu?
Miaka 50 mingi, mabadiliko ni makubwa na ni mengi sana. Kwanza kuna tangu mtaguso wa pili, ile wimbi la kuhamasisha watu wapende neno la Mungu. Wakatoliki tulikuwa nyuma sana jambo hilo, lakini kwa kweli tunaona sasa hivi watu wanakuwa kuhusu kupenda neno la Mungu, kulisoma, kulizungumzia. Basi wale ambao katika mwaliko wa kanisa wanakwenda vizuri. Hilo ni moja ambalo tunaona mabadiliko makubwa. Alafu ya pili ni nafasi ya walei kwenye kanisa. Kabla mtaguso wa pili hali ilikuwa tofauti sana. Mtaguso wa pili umefungua mlango kwamba kila mmoja ni kiungo cha mwili wa fumbo wa Kristo. Kwa upande wa walei wanashika nafasi yao sasa, kwa kuwa wao ni wengi, wanapowajibika kwa majukumu yao kwa mujibu wa ubatizo na kipaimara, wanakuwa ndio uhai wa kanisa. Na pia kwa upande wa klero kupokea walei pia na kuwaamini. Maana ilikuwa kwenye kabla ya mtaguso wa pili kulikuwa namna fulani kwamba hawa ni watoto wadogo tu, hawaelewi, kila kitu wanaambiwa, wanaelekezwa. Lakini baada ya mtaguso wa pili kumekuwa mabadiliko makubwa, nafasi ya walei imeboreka zaidi, wanashika majukumu mbalimbali na wanasimamia pia maendeleo yao kama walei. Lakini pia nafasi ya mwanamke, ile wimbi la wanawake kuamka na kushika nafasi yao pia kama walezi, na hilo pia limejitokeza sana kwenye hii miaka 50. Na kwa kuwa sasa wanawake ni walezi Mungu alivyowaumba, wanaposhika nafasi hiyo vizuri, familia zinakuwa salama, jamii inakuwa salama. Wasipofanya hivyo, basi kinyume chake wanakuwa ni waharibifu, na kama jinsi Adamu alivyoangushwa. Na leo pia wanawake wakikaa vizuri, jamii itastawi. Kwa hiyo mabadiliko ndio hayo. Utaona jinsi gani mashirika ya wanawake sasa watawa na hata pia hawa walei, mwamko wa wanawake umekuwa mkubwa na mzuri, unabariki. Ndio tunazidi kuombea hilo wimbi liende vizuri zaidi, bila kusahau kwamba na wanaume sasa wasije wakabaki nyuma tena wakingojea tu matokeo ambayo hajapanga yawaangukie.
Basi kule kujipanga wote inakuwa ni changamoto, tukue pamoja na kuhamasishana.
Shukran Baba Askofu kwa ufafanuzi huo mzuri na maelezo ambayo umeyatoa. Kwa kweli yanatia moyo na kuona kwamba katika mabadiliko hayo yote uliendelea kuwa na furaha katika kumtumikia Mungu. Nitakurudisha nyuma kidogo pale ambapo umezungumzia juu ya changamoto ya kuitika wito na uelewa wa mzazi. Pengine mtazamaji, kijana anayekuangalia sasa hivi na anayekusikiliza ambaye anakutana na changamoto kama hii, mzazi mmoja haelewi au wazazi wote hawaelewi, pengine ni mtoto wa pekee, familia nyingi sasa hivi zina mtoto mmoja, watoto wawili. Unaweza kumpa neno gani la kumtia moyo kijana mzazi ambaye anasita kumruhusu mtoto kujiunga na maisha ya upadre?
Tunavyoona katika maisha ya watakatifu na manabii, wito ni sauti ya Mungu kwa mwanadamu, na anayeitwa anatakiwa amjibu Mungu moja kwa moja. Wazazi na walezi ni wasaidizi. Sasa inapotokea changamoto kwa mtoto kumjibu Mungu, kwa kweli aelewe kabisa anayemwita ni nani na atofautishe Mungu na watu. Wazazi ni binadamu, kwa namna mbalimbali wanaweza kashindwa kuelewa hiyo sauti ya Mungu kwa mtoto, lakini basi huyu anayeitwa anawajibika aitike. Wakati mwingine ni rahisi kama unapata support ya wazazi, wakati mwingine inakuwa ni changamoto. Sasa kwa upande wangu kwa kweli haikuwa rahisi. Lakini nilikuwa nikimwaga baba na kwenda shule, maneno makali alikuwa anatupia, nilikuwa naenda nikilia. Lakini nikasema Mungu akipenda na itakuwa hivi alivyotaka yeye, lakini naenda tu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa upande wangu ni namshukuru Mungu alinipa nguvu hiyo. Sijui hata nilipata majibu, alikuwa anatoa majibu mbalimbali. Ninaporejea nyuma nilijibuje namna hiyo kwa mzazi, lakini ule msukumo wa ndani nilipenda kuwa padri. Sasa yeye alikuwa na changamoto zake pia, lakini basi Mungu mwishoni tulizungumza tukaelewana. Hasa alipoona mdogo wangu ameoa, basi akatulia na urafiki ukarudi vizuri tu.
Wito wako ni nini kwa jamii na kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye anajiandaa kumshukuru Mungu pamoja nawe kama ulivyotualika tukusaidie kumshukuru Mungu, kwa sababu miaka 50 kuanzia mwaka 1975 mpaka leo umeiona kama ni jana na leo imefika.
Tupokee mito yote kama zawadi ya Mungu kwa jamii, kwa sababu ulivyosema tunahitaji kweli akina baba, akina mama wanaowajibika vizuri kwenye familia, na humo kwenye familia kunachipuka miito mbalimbali. Sasa kule kutambua kwamba mtoto anapoitwa, basi tumpe malezi, tumpe moyo na msaada aweze kuitika hiyo sauti. Maana tukilea mito namna hiyo, tutapata hata wale ambao wako vizuri kwenye uelewa, wanaoongoza kwa imani. Tunaombea wale ambao wanakuwa ni walezi wawe karibu na wazazi, ili wawasaidie mambo mengine ambayo atakuwa na wasiwasi na mashaka nayo, ili kwa maelezo hayo waweze kusaidia watoto kufuata miito yao. Lakini wito ni zawadi ya Mungu, sio kwa mtu binafsi tu, bali kwa jamii nzima. Tuna wajibu wa kuwasaidia na kuwapatia uelewa mzuri kuhusu mito yao. Kuna wakati mmoja mama mmoja alimpeleka mtoto aende seminari, lakini kwa kweli mtoto hakuwa na mpango wa kwenda seminari, hakuwa na nia kuwa padri, ila mama alitaka mtoto wake awe padri. Sasa hapo ni shinikizo ambalo mtoto atashindwa akienda kule, yale malezi ya kipadri yana magumu yake, changamoto zake. Kwa mtu asipopenda mwenyewe atarudi. Kwa hiyo wazazi wajue kwamba kumlea mtoto huyo sio mali yake, ni mtoto wa Mungu. Na Mungu akimuita basi usimzuie, wewe msaidie. Hakikisha tu kwamba haendi tu kwa mihemko, bali ni maamuzi ambayo anaelewa anaendelea kitu gani, na umsaidie aweze kuelewa jambo hili katika ukweli wake. Sasa kwa upande wa jamii, tuombe Mungu achipushe miito mbalimbali, na wanaopokea hiyo miito wawe na unyenyekevu wa kutosha na ule ukarimu wa kujitoa kwa Mungu kwa ajili ya kazi yake. Tunahitaji mapadi wengi, mabradha wengi, masista wengi na walei waliokomaa katika imani, Wenye kujenga kanisa la Mungu kupitia miito yao.
Kabla hatujatamatisha, una chochote cha kumwambia msikilizaji na mtazamaji?
Mpendwa msikilizaji, kwa nafasi hii napenda kukutakia pia afya njema na baraka za Mwenyezi Mungu tunapofanya haya matayarisho kwa ajili ya Pentekoste, kumpokea Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tujue kwamba Roho Mtakatifu tushampokea kwenye ubatizo na kipaimara, na bado anatuimarisha kwenye kupokea sakramenti na kutenda matendo ya huruma. Kwa kutenda mema hayo tunatoa ushuhuda ya uwepo wa Roho Mtakatifu maishani mwetu, na hayo hayo ndio yanayotushuhudia sisi ni wafuasi wake Kristo. Nakutakia baraka na furaha, na pia katika wito wako, hiyo ndio njia ya kumtumikia Mungu na jirani, ndio njia pia kwenda mbinguni, kwani Bwana alituambia anakwenda kuandaa mahali, na akishaandaa mahali hapo atarudi kutuchukua tuwe pale ambapo alipo yeye. Kwa hiyo kwenye miito yetu tusaidiane katika kutimiza majukumu hayo, na hatimaye tuweze kufurahia huo ufuasi wetu ambao kwa muda tunahangaika hapa duniani. Makazi ya kudumu ni kule mbinguni, ambako tunayo sehemu ndogo sana ya kufanyia kazi. Sehemu kubwa amefanya Kristo wa kutukomboa sisi. Sasa ile sehemu ndogo tusaidiane kuitimiza vizuri, tufikie hatima aliyopanga Mungu katika maisha yetu.
Ninakushukuru sana Baba Askofu. Na msikilizaji na mtazamaji, ni kipindi maalumu cha kuangazia maisha, wito, utume, ushuhuda wa imani wa maisha ya Mhashamu Askofu Mkuu Isaac Amani wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ambaye tunajiandaa kusherehekea jubilei yake ya miaka 50 ya upadre, na ametumikia katika nafasi mbalimbali kama ulivyosikia, na anatuangaza na kutualika kila mmoja kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitii. Baba Askofu, nikutakie kila jema katika maandalizi ya sherehe hizi kubwa na Mungu akubariki. Baba Askofu, tunaomba baraka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa yote unatujalia katika maisha yetu. Asante kwa kipindi hiki ambacho nimeshirikisha maisha yangu na utume wangu nikisaidiwa na Amani Radio FM 101.5. Tunakushukuru pia kwa ajili ya chombo hiki ambacho kinafikisha ujumbe huu kwa wengi. Wabariki kwa ujumbe huu ili kila mmoja achote hapo kila ambacho kitamjaza furaha, matumaini na imani. Tunaombea wazazi wote wapokee hiyo zawadi ya kupata watoto na waipokee kwa wema, kwa uaminifu na kwa upendo usiochoka. Tunaombea vijana na watoto watazame katika watu wazima wanaotangulia, wapate mifano mizuri kwao ya maisha, na hata pale ambapo ni vikwazo waweze kuchambua yale yaliyo mema baki nayo, yale ambayo hayafai watupilie mbali. Bariki wafanyakazi kwenye redio hii na kwenye TV yetu, ili hiyo kazi pia iwasaidie kufikisha ujumbe wako kwa watu kiaminifu, na hatimaye wewe ujulikane zaidi, utukuzwe, kanisa lipate heshima yake, nasi tupate wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Asanteni sana.
Asante.